Si bwana nitapata mwingine.
Unataka eh?
Eh.
Ama urudi chapata.
Nishapata.
Eh?
Nishapata.
Sasa mbona si unitoke basi?
Si naweza toka, kwani kutoka ni shida?
Haya basi nitoke, tafuta place unaenda, sawa?
Naweza tafuta nikitaka na nisipotaka sitoki. Naweza tu baki na wewe tena.
Na mimi venye sitaki.
Nitabaki.
Sasa nikaishi na bibi mjinga hivyo.
Mjinga ni wewe.
Mjinga ni wewe na mama yako.
Inaweza isha kawa wewe ndo umetoka kwa hiyo nyumba.
Wewe ni mjinga, ndio maana babaka anazaa watoto nje.
Na nimewambia kuna gari inauzwa. Tunauza gari, nimewapostia kama hujaona kwa hii video hapo chini. Kuna gari inauzwa 450,000. Kuna shamba inauzwa iko Kisii town. Shamba iko town kabisa. Iko shamba iko. Na kama unahitaji studio ya kurekodi music, studio Nairobi bana. Studio iko. Nipigie simu 0704315459. Na kama unahitaji gari 0704315459 ni mimi unanipigia. Kama ni shamba 0711340960. Ken. Mambo vipi watu wangu mazee? Nawapenda sana na kwa support kubwa mnaonipa. Mmesubscribe kabisa mazee, tunaelekea 50K subscribers. Na kama huja subscribe na wewe ni mgeni kwa hii channel mazee, make sure umesubscribe. Tuko Bungoma. Bungoma sehemu gani?
Masweji.
Masweji.
Yeah.
Maskobei.
Masweji.
Masweji.
Tuko Masweji. Ni aje bro?
Niko fit.
Ni mrembo.
Ni mrembo sana.
Ni boy ama husband?
Husband.
Mmeona kabisa ama ndio mnapanga?
Tena sana.
Tena sana. Wameona tena sana ama ndio mnapanga tena sana?
Tunapanga tena sana sasa ndio izidi.
Watu wa Bungoma mmekuwa mkiniuliza mbona sifiki Bungoma. Sasa hizi niko Bungoma. So Bungoma town inaitwaje? Area tu Bungoma town inaitwaje?
Masweji.
Masweji, Maswejo. Nakuja Masweji Bungoma sasa kesho tuko Bungoma. Na kuna studio inaitwa GTV. Tandao TV mazee tunawapenda sana, na kama umewatch Tandao TV, mbona usikimbie YouTube? Umewatch hivi na unajua unaenda kuwatch hapa Tandao TV. Sasa hizi tuko Bungoma. So mazee tunazunguka Kenya mzima, Uganda tumefika, Tanzania tunaenda. So subscribe, kimbia YouTube, subscribe to Johncena Silver TV. Na bro unaitwa nani?
Naitwa Dongo Hastings.
Dongo Hastings.
Yes.
Dongo.
Odongo.
Odongo.
Yes.
Na wewe unaitwa nani?
Miriam Natalie.
Karibu nikuulize unaitwa nini mama? Miriam. Miriam ama Miriamo?
Miriam.
Mirie.
Yes.
Miriamo. Hapa ni Miriamo. Tuko kwa Miriamo. Miriam, si ndio?
Miriam, anasema Miriam.
Miriam, mimi ndio nasema hivyo juu. Mimi ni comedian. So kama hujasubscribe kwa channel yangu ya comedy naitwa Masilva Comedy. Masilva Comedy, mkimbia usubscribe maze. Na sasa mimi nataka tufanye loyalty test, unajua?
Yes.
Unajua mjui, kama hujui sema nikwambie.
Sijui.
Na wewe unajua loyalty test?
Naisikanisha.
Unaradisha. So hiyo inaitwa kama wewe ni mpenzi nikwambia, si ndio mara kwanza kwa kuna simu, yeah, akasema kuna simu. Nikwambia shikilia kwa mkono. Nashukuru sana kwa kushikilia simu yako. Sasa nataka mbadilishane simu tuone kama mnapendana. Mmedate miaka mingapi? Ama siku ngapi? Mmedate miaka mingapi?
Miaka 3.
Eh?
Ni 3 venye amesema.
Hawa watu wamedate 3 years bana. Sasa watu wanapendana, percentage ngapi unampenda?
Si mimi nampea tu 99.
Na wewe?
Mimi nampatia 100.
32.
100.
100%. Wanapendana sana. Sasa mimi situingie kwa simu juu ya giza nikienda. Ametoa password. Haijatoa buda. Itoa hiyo password.
Sasa hivi.
Ametoa. Ashatoa. Yako unajua tayari, si ndio? Na tuanze na simu ya nani?
Jaribu yangu.
Amesema tujaribu yake. Acha niwasaidie juu hujui loyalty test ni tunabadilishana, tunacheki kama una chat na nani. Jana nimefanya, ni jana. Kuna siku nyingine nilifanya loyalty ya nini? Ya simu wako kwa nyumba lakini wanaambia niwafanyie loyalty wako fafa. So mazee hiyo kama hujawatch kwa hapo chini. Maskube. Umesema ni ma?
Chep.
Oh, Chepko, Chepkirui. Chepkube.
Chepkube.
Calls. Maslin. Hii ni yako simu. Maslin ni nani?
Hii ni yangu.
Maslin ni nani?
Maslin na Bwire.
Na Bwire.
Yes.
Ni nani?
Maslin ni wangu.
Ni mtu wako?
Yes.
So kuna mtu mwingine?
Aizi sina. Mimi sikuangi player. Kabisa. Maybe yeye ndio ananicheza lakini sijui.
Maybe anachezanga chini.
Hawa ni nani una chat na wao?
Ni mabeshte tu. Mabeshte tu.
Mapeshte.
Mabeshte tu tunasoma nao chuo. Sasa ongea ongea kidogo kama nimefika mtaani sasa.
Acha nione kama kuna makosa juu hauna message mingi. Acha tuingie WhatsApp mbio mbio. Settings ziko sawa? Hii WhatsApp. Joy, Joy, umepin Joy. Wewe ndio Joy?
Hapana.
Brother.
Joy.
Joy.
Joy ni kazini yangu. Anaishi Nairobi.
Una pin kazini yako lakini be huwezi mpini hapo juu.
Sasa ili happen by mistake tu.
Ukapin.
Ni.
Ungenunua pin dukani ukapin nayo.
Ati ningebuy nini? Pin?
Pin.
Madukani.
Nayo. Ukapin nayo.
Ya ingeweza. Ingeweza kabisa.
Lakini mna charge bwana. Tamtumia tao mbili.
Tao, si aliniambia kuna venye alikuwa anataka kusafiri. So alikuwa amekaukiwa, ikabidi nimemwahi.
Opa. Thank you Annie. Thank you Annie. Yeye ni wewe ni asali.
Si ni huyu. Hiyo namba yao.
Si ulimtumia bado akakuita thank you honey.
Hiyo ni love tu ya
Ya asali.
Ya asali ya
Ya Masai.
Sijui niseme aje ya Masai. Wacha tuseme ya Masai tu hivyo.
Anasema ni anakucheat. Anasema ni ya wa Masai, hiyo asali ya Masai.
Mimi hiyo jina ya kwanza, hiyo ya kwanza Masi nayo ni kaa ulimi imeteleza ama. Huyo Masi sijui Masi nani huyo.
Who is Masi brother? Bibi hataki kukubali.
Masi. Masi sikukwambianga kwani historia yake.
Mimi sijaisikia.
Si nilikwambianga ni Asi crush but sasa ni mtu tunasoma naye.
Ni crush. Anakufurahisha sometimes.
Si obvious mtu atakubamba tu.
Mnapendana.
Si ati tunapendana, tunapendana tu kidaro tu yani.
Huyo Masi unapenda Masi na unapenda nani sana?
Huyu mwenye tuko naye karibu hapa.
So Masi ni wa pili tu tuseme.
Hapana. Niko tu na mtu mmoja ambaye tumesimama naye hapa.
Ndio huyu. Ehe, hebu tuingie kwa hii simu kwanza. Tuingie na hii juu ya giza giza inatusumbua.
Acha tuingie kwa hii yake, si ndio?
Weka kitu.
Weka patani hapo.
Ameweka pattern yake. So ichangamkie bro, ichangamkie maswali, calls, check calls, muulize ni nani huyo.
Sasa tuangalie calls. Brian ni nani?
Ni kazini yangu.
Kazini yako kutoka?
Anatoka Busia.
Hujai niambia? Hujai niambia story yake.
Nilikuambia nika umesahau.
Hapana, mimi si mjinga.
Sijasema ni mjinga but ile day tulikuwa tunaenda outing.
Na naangalia hapo WhatsApp naona napata ma message mingi sana ni za nini? Nika
Wengine ni kazini wangu. Na hivyo tu.
Sema tu ukweli.
Siwezi kuchocha.
Uko sure usinichocha?
Hii jina ya Kiluya inatamkwaje jina ya Kiluya hii? Hebu tamke jina ya Kiluya. Hebu tamke jina. Hii jina ya Kiluya hii, hebu tamke jina.
Na hiyo ilikuwa salamu.
Hebu tamke.
Otie.
Otie. Sawa na.
So umesave mtu Otie.
Hizi message naona.
Umemsave Otie kabisa.
Hapana.
Cheki, naona hapa mtu alikutumia text anasema aje, tukutane. Mlikuwa mnakutana wapi?
Kwa church.
Kwa church? Sema ukweli.
Si ni ukweli?
Sema ukweli.
Ilikuwa Saturday, ilikuwa twende tutengeneze church. Sasa ilikuwa tukutane huko ndani.
Na huyo kama kuna watu kwa church.
Tutengeneze church, tusafishe.
Kama kuna watu.
Kulikuwa na mayouths.
So mlikuwa mkulania kwa church.
Azi si hivyo. Tulikuwa tukutane huko kwa church.
Uliza tu bro, huyu mtu wako muulize maswali kabisa.
Oh, sasa unaona? Sitaki acheke, unajua amenikosea. Naona ma message mingi hapa nika.
Ukakutania na hiyo si church.
Hiyo si church wallahi, namshuku.
Ni church.
Ah, si church.
Mbona nikuchoche?
Mpaka kauliza umefika wapi?
Walai.
Nimekungoja sana. Alikungoja sana.
Hapana.
Nikakwambia nduthi atalipa bike, atalipia bike. Kanisani kwani mnapanda bike kulipiwa na mtu?
Kanisa iko mbali kiasi.
Na hapa yuko naona ni msitu msitu hivi, unajua hata msituni ni kanisa.
Si hatukuwa tunaenda kwa kanisa za msitu, tulikuwa tunaenda church direct.
Bro, your wife is church direct.
Eh? This wife is cheating me.
Saying.
'Cause me, yes.
He's cheating you. He's cheating you. You are cheating.
I'm not cheating.
No, you are cheating me. Just say the truth.
That is my truth.
Hebu ongea kizungu kidogo.
No, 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 no.
Ongea tu kizungu. Mbona mtaelewana by the way.
You are now joking.
I'm not joking. I am serious.
How serious are you when you are lying?
You are not see.
Kizungu is something that is poisonous.
Yes.
So, you have to be loyal to each other. You have to be faithful.
Yes, of course. Yes.
Yeah, okay. Unajua kizungu, the English is dangerous.
Just repeat, I have not here.
Kizungu inafanya mnakaa majoka. Hao watu wanakaa serious, mnaona watu wangu. They are English men and women. Cameraman is laughing like anguka down. Eh? Umedate 3 years, labda kwa nyumba nyinyi ma comedian.
Si ati comedian. Ni jokes tu za kawaida alafu tunasukuma maisha.
So mmewe mnakosana kosana kidogo na mnasameana.
Kukosana ni kitu tu moja mbili alafu tena maisha tunasukuma tu.
Ehe, continue. Continue, continue, continue.
Ongea, ongea, ongea tusikie kwako.
Ongea tu tumalize kitu. Setting iko sawa ama akiza?
Giza imeongezeka lakini maybe.
Acha niongeze. So mazee, sasa nilikuwa nafanya setting hapo.
Sasa nilikuwa napita pita kwa WhatsApp message zako hapa naona nikaa ulichat na watu mob sana. Maboy.
Saa shida iko wapi?
Ah, unanijibu fala aje kwani?
Saa hiyo ni ufala. Wewe huoni mimi nakujibu poa? Mimi naona nimekujibu tu vizuri.
Unanijibu poa unanijibu poa ukichat na maboy wengine.
Saa shida iko wapi?
Sasa wanakusaidia aje?
Wewe hujui venye wanasaidianga.
Sasa aje?
Ni vitu mob wananisaidianga bana.
Si utaje? Acha ujinga.
Ni lazima nikuambie.
Acha ujinga.
Saa mjinga ni wewe.
Sasa tena tutusiana hapa.
Kwani kutusiana ni shida?
Si ni shida?
Shida ni nini sasa?
Au tunaona kusaidia nini?
Vitu mob.
Si utaje vitu mob zenye wanakusaidia.
Wewe hujui hao watu ma sponsors wanaweza kusaidia na nini?
Kwani umeanza kuwa poko?
Mimi sijui.
Eh?
Jijazie mwenyewe.
Sasa aje?
Wewe soma vitu zenye ziko hapo uone ikikuuma ikuuma.
Si naona ma message hapa ni za ujinga tu.
Wewe unaona ni za ujinga but mimi naona zinanisaidia.
Sasa kiaje? Ndio maana nimekuuliza kiaje.
Vitu mob
Vitu mob aje? Unajua sikuelewi.
zenye huwezi nifanyia.
Sasa zenye zote nikufanyia na mimi naishi nawe kwa nyumba.
Unaweza ishi na mimi but vitu zingine huwezi nifanyia.
Uje niambia una kitu fulani nikakosa kukusaidia ama
Si lazima nikuambie, vitu zingine unafaa ujijazie mwenyewe.
hakuna cha kujijazia hapo. Acha ujinga, hiyo ni ujinga.
Mjinga ni wewe.
Ulisomea shule gani wewe?
Shule yetu, shule nilisoma ni yetu, ni ya baba yangu.
Babako pia kuna pesa ya kujenga shule.
Kwani ana?
Acha jokes bana. Sawa?
Wewe.
Wewe usiniguze, wewe usiniguze.
Wewe.
Usiniguze hivyo.
Wewe.
Unajua mimi ni nani? Mimi ni nani?
Sio ni wewe.
Eh? Check huyo, check huyo. Wewe siache ujinga, ni nini?
Wewe mjinga ni wewe.
Sasa mbona mnachitiana?
Eh?
Naweza kuua saa hii bana.
Utauliwa bro, hapa ni Bungoma.
Unataka kuoa bwana yako?
Kwani wewe ni nani?
Hmm?
Si bwana nitapata mwingine.
Unataka eh?
He.
Ama urudi chapata?
Nishapata.
Eh?
Nishapata.
Sasa mbona si unitoke basi?
Si naweza toka, kwani kutoka ni shida?
Aya basi nitoke, tafuta place unaenda sawa?
Naweza tafuta nikitaka na nisipotaka sitoki. Naweza tu baki na wewe tena.
Na mimi venye sitaki.
Nitabaki.
Sasa nikaishi na bibi mjinga hivyo.
Mjinga ni wewe.
Mjinga ni wewe na mama yako.
Inaweza isha kawa wewe ndo umetoka kwa hiyo nyumba.
Wewe ni mjinga ndio maana babaka anazaa watoto nje.
Kwa taarifa yake, babake ndo huwa anazaa nje.
Ulisikia wapi?
Na wewe ulisikia wapi?
Mpango ingwi.
Si mimi najua.
Wewe unajua, si pia mimi najua.
Sawa, basi punguza ujinga, sawa?
Na wewe pia punguza wako.
Mimi sikuangi mjinga by the way.
Na nani mjinga?
Si ni wewe, una ama boy wote una date aje sasa?
Ujinga wako ni nini?
Kamera songa hivi.
Wewe jijazie kama mtu mkubwa.
Hmm?
Eh.
Nijaziaje kama mtu mkubwa?
Venye unajua.
Sasa aje?
Mpaka umerarua nguo unaona.
Hivyo.
Amerarua nguo yangu akinaje?
Siaenda nunue ingine.
Ama wewe ndio ulinunua?
Eh, si mimi ndo namnunulianga kila kitu.
Najua nyinyi ni wajanja sana, mnunulia nguo wanaume lakini mnajiwekea kwa kamera.
Vitu zimezeeka.
Babaka aliniandika wapi kazi?
Babangu ndo anafaa kuandike.
Usichukue mtu mmoja, kila mtu aonekane kwa set moja.
Eh? Babaka aliniandika wapi kazi?
Kwani babangu ndo anafaa kuandike?
Sasa mbona ndarua nguo yangu?
Si uende ununue mpya. Kama vitu zimezeeka unafaa ununue. Jiangalie.
Na sasa pia ujiangalie basi.
Wewe jiangalie kutoka hapa hadi hapa. Hebu angalia vidole.
Wacha kujinga kucheka watoto enda nyumbani.
Sasa vidole na maisha yako maisha inakufia nini?
Kitu serious mnacheka cheka hapa.
Mimi sijui.
Alafu sasa.
Poa.
Mambo.
After poa sasa.
Wewe hujui after poa ni nini?
Sijui. Jimi sikuelewi.
Unielewi? Utanielewa baadaye.
Baadaye sasa ndo saa ngapi?
Saa yoyote. Hata tu kuanzia saa hii.
Leo sidhani, sijui penye utalala wewe.
Wewe ndo utahangaika leo.
Sasa aje?
So mtangaishana.
Hmm?
Utajua hujui.
Utajua sijui aje. Sasa ni wewe ndo ulinioa ama ni mimi ndo nilikuoa? Surely.
Mimi ndo nilikuoa.
Eh?
Eh. Leo na vitu zako out.
Aende kila kitu. Naenda uzae vitu nje bro.
Unasikianga engine out. Leo utajua hujui.
Eh?
Nje ni out aje?
Engine out. Namaanisha leo na vitu zako out.
Lakini si so anaishi kwako ama anaishi kwake?
Kwangu.
So unamfukuza.
Hata ana bona, ana boma.
Eh.
Eh, ni kwangu anaishi.
Hauna boma.
Kwako unaishi kuanzia lini?
Wewe hujui ulikuja lini?
Watu mnasaidiwa muoni. Unafaa ushukuru.
Wewe ndo unafaa ushukuru. Juu unaishi tu kwa ajili yangu.
Bro.
Na sasa Mungu unataka ameenda wapi?
Unavishwa, unalishwa, haujui zinatoka wapi.
Na choo anaenda ya nani?
Si mamangu ndo anamsomesha.
Anamsomesha shule.
Eh, eh.
Na choo naye anaenda wapi?
Kwetu.
Ala.
Kwenu?
Eh, bro.
Wewe ulisikia wapi?
Hiki giza inaharibu, giza inaharibu.
Kwa nasikia ama naona.
Sasa sijui hii kitu tunaimaliza aje?
Fanya kitu.
Unaona mna giza imeingia mazito.
Lakini wacha nikupatia advice kidogo.
Sijui nitawasaidia aje.
Hawa maboy ni wengi sana. Punguza ubaki na mmoja hata kama ni mimi peke yangu, sawa?
Wewe sikupendi na sikutaki.
Na sasa uliingia kwa maisha yangu fanya nini shwali?
Niliingia kwa maisha yako aje?
Mpaka ushikanishi, ulienda shule gani?
Shule ya babangu.
Babaka alitoa wapi pesa ya kujenga shule?
Na pesa wanatoanga wapi?
Ama aliiba?
Kuiba si shida.
Sasa nikaliiba.
Sasa kiiba shida iko wapi? Kaa na kazi ya kufanya. Naone mahali pesa aibe, shida iko wapi?
Na sasa watu wanasaidia nini Kenya?
Si bora apate.
Hmm?
Si aliiba akasaidia na kujenga shule watu wasome huko. Si hapo hivyo alisaidia.
Hiyo shule si ni ya wajinga tu. Kaa wewe ukiwa mmoja wao.
Wewe ndo mjinga wa kwanza.
Mimi sikuwahi somea hiyo shule.
Ulisoma.
Over my dead body. Tuongee, ongea tusikie.
Nikuongelee nini? Mimi niongee na mjinga kaa wewe.
Mjinga ni wewe.
Wewe ndo mjinga.
Mimi nimekubali kwa mjinga, lakini ujinga wako na imezidi.
Yako ndo imezidi kabisa.
Sasa wewe afadhali ukuwe poko, alafu mtu asiseme wewe si mjinga, si ndio?
Sasa unamaanisha mimi ni poko?
Hmm? Kwani uelewi?
Na wewe?
Hmm?
Na wewe?
Mimi si ni mwanadamu.
Na mimi?
Wewe unajijua.
Wewe ni poko.
Hii kitu ni noma. Hao watu wana mapoko, wote ni mapoko. So wewe ni mpoko, wewe ni mpoko, si ndio?
Poko, yeye ndo.
Shida tufanye aje? Wagereza. Tufanye aje kitu?